Na hujambo na karibu katika matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Kolila Media. Hii ni Kona Mabingwa inayokuletea wachambuzi hatari sana, ukiwa nami Shabani Bushiri, bila kusahau Santana, mimi napenda kumuitaga the ball striker, the ball striker Santana.
Naam, Kiungo mchezeshaji.
Mambo vipi bro? Ya, hauna baya bwana.
Au sio?
Umetulia?
E bwana, ni Ijumaa takatifu ya Julai 25. Tunakutana ndani ya Kona ya Mabingwa hapa hapa Kolila Media.
Ndio.
Nasi studio zetu bwana zinapatikana Chama.
Temeke.
Yes, Buza Chama ndo Kolila Media tunakuwa tunapatikana.
E bwana, mambo ni mengi leo. Bila shaka ataenjoy mtazamaji anayefuatilia uchambuzi huu.
Karibu sana mwana.
Shukrani bwana, kitu cha kusikitisha. Yaani nikasema cha kusikitisha kutokana na brand ya mchezaji mwenyewe. Bwana, kuna wachezaji ambao wamepewa silent ya kimya kimya, thank you ya kimya kimya bwana.
Yes.
Bwana, inasikitisha sana Jonas Mkude akiwemo humo. Unadhani kwa performance ya Mkude miaka ya nyuma, kwa brand ya Mkude na ametendea haki Tanzania pia Taifa Stars, unadhani ana nini wanasema?
Quality ama anastahili
Anastahili kupewa thank you ya kimya kimya kutokana na brand yake?
Kwa Mkude, tukimzungumzia Mkude ni legend mkubwa sana ambao amefanya makubwa sana kwa nchini Tanzania.
Ndio.
Na hakuna shabiki wa soka asemjua Jonas Mkude.
Au mtu yote ambaye anajua soka hawezi kusikia kauli hiyo na akapendezwa nayo bwana.
Ni kweli. Tukimwangazia kwanza tu tunamchukua kwanza Mkude mwenyewe, jinsi alivyotoka chimbuko lake kwanza. Ni kijana ambao ni mwenye kipaji kikubwa.
Amekulia Simba mzee.
Na mwanzo wa kukutana na Simba au makwenda Simba kwenye timu ya vijana ni